Ladies and gentlemen, Simba Arati today delivered an emotional message to William Ruto that moved Raila Odinga to tears.
Mimi nauliza serikali ya William Ruto, ni nini nimekufanyia kama Simba Arati? Mimi nataka niwaulize, nikimaliza nataka niwaulize ndugu zangu, dada zangu, damu ya Yesu niliona ikinikinga. Nitaomba kwamba mtuombee wale ambao sala zenu zinasikizwa. Kanisa tafadhali, Father, tuombeeni. Vita ni kali, lakini tutashinda. Mungu awabariki.
For those who follow the politics of this country, earlier this week, goons allied to Silvanus Osoro invaded an event that was being presided over by Simba Arati in Kisii. Shots were fired. As we speak, several are still in hospital after that particular incident. But so far, nobody has been arrested for that provocation. So today, Raila Odinga led ODM brigades during the burial ceremony of the ODM chairperson for Migori in Rongo. And Simba Arati used that occasion to deliver an emotional message to William Ruto. I want you guys to pay very close attention to that emotional message. Then at the end of it, I'm going to offer my unsolicited advice to Simba Arati. Listening to Arati.
Wameongea hapa wengi, wameuliza Simba ni yule ama ni amebadilika ama amenyeshewa. Simba hata kama amenyeshewa anabaki kuwa nini? Simba. Wasidhanie kwamba ni paka. Mimi nataka niseme mambo ambayo ni machungu sana. Mambo ambayo yalifanyika hapa jana sio tofauti na yale ambayo yanafanyika kule Kisii. Kule Kisii kumefanyika mikutano kadhaa ambapo mkutano kama huu unapata mbunge anatokea na mishare na askari wanapiga watu mishare, wanapiga risasi, wanapiga tear gas, watu wanaumia, hata wazee wa miaka 90. Hiyo ikapita. Juzi niko na watu wazee, vilema, kina mama wajawazito, tunawapea bursary forms. Kidogo tunaona gari 4 zinapita, watu wanaruka kutoka ndani na bunduki AK-47. Nikiuliza hawa watoto wanakimbia nini, kidogo tunasikia toa, ikifuatiwa na milio ya risasi nyingi. Mimi unajua wakati mwingine sio muoga, nikasimama, lakini askari wangu wakanilazimisha, wakanitoa katika podium. Wakinitoa, kuna kijana ambaye alinipa kiti, akapata damu inatoka, kumbe risasi imepita imerarua sikio. Na risasi hii, kwa sababu alikuwa ameketi nyuma yangu. Mimi nauliza serikali ya William Ruto, ni nini nimekufanyia kama Simba Arati? Miezi miwili ijaisha, walituma JSU gari 6, wakakaja waketi katika ofisi yangu wakisema wamekuja kupumzika. Eti ho baba, wanasema tutafuata, tutakwenda kwake nyumbani usiku, Simba ako na bunduki. Mimi sina bunduki, lakini wanataka kuja kuweka bunduki kwangu, na nimewaambia msije usiku tafadhali, ndugu zanguni, kwa sababu maafa itakuwa ni nyingi. Mimi naishi kijijini na wananchi. Mimi niko na roho ya juu. Makabungo yuko hapa, najua kwamba alikuwa na roho juu, lakini niko na roho ya juu. Mimi naamini katika wimbo, nipigwe teke sitarudi nyuma, nipigwe risasi.
Nipigwe pingu, nifungwe jela. Ile wizi ambao ulikuwa unafanyika katika kaunti ya Kisii, ndugu zangu na dada zangu, ulikuwa ni wizi mkubwa. Mkiangalia KTRH, hospitali yetu kubwa eneo hii, ilikuwa inakusanya milioni 47 peke yake miezi tatu. Nimeingia, nimefukuza yule aliyekuwepo. Mwezi wa pili tukaanza kukusanya milioni 180 kwa hospitali ile. Mwezi uliopita tulifika milioni 200. Ile pesa yote ndio unasikia kelele za tenda na kila kitu. Wabunge wako na kazi yao, MCAs wako na kazi yao, women rep ako na kazi yake, seneta ako na kazi yake, na gavana ako na kazi yake. Na wewe Mheshimiwa Ruto uko na kazi yako. Wacha niseme kama vice chairman wa chama, Kisii iko hapa, Migori iko hapa, Homa Bay iko hapa, Kisumu iko hapa, Siaya iko hapa, Busia iko pale, Kakamega iko. Mimi ni kuwepo. Tutapambana na nyinyi vilivyo kisiasa. Ndugu zangu wabunge ambao mko hivi hivi, wacha bwana, wacha mambo ya tangatanga, wacha tufanye. This region is one region. Ama wapi wote Eddie amesema hapa sisi ni orange na itabaki kuwa nini? Orange. Wacha niwaambie ukweli, nifunge macho hivi, nikifungua nipate hakuna mtu nyuma ya baba, mimi nitabaki peke yake nyuma yake. Huyo ndio mimi, na niko na uhakika, niko na uhakika vile mambo ilivyo. Unajua tulikuwa tunasema kwamba oh, system, system. Wao wanasema wako system. Round hii mtajua kwamba sisi tuko. Nimeweka uungwana kando. Nataka niseme nimeweka uungwana kando. Unajua wakati nimekuwa gavana nimejaribu kuwa mtu mzuri. Nimejaribu kuwa mtu mzuri. Lakini naona kwamba hii uzuri itaniua. Nimeamua kuvalia ngozi yangu ya simba na nitafanya kazi kwa mapenzi ya Bwana. Mimi nataka niwaulize, nikimaliza nataka niwaulize ndugu zangu, dada zangu, damu ya Yesu niliona ikinikinga. Nitaomba kwamba mtuombee wale ambao sala zenu zinasikizwa. Kanisa tafadhali, Father, tuombeeni. Vita ni kali, lakini tutashinda. Mungu awabariki.
Now, that's Simba Arati. And from that speech, it is clear that Arati is not going to have anything to do with William Ruto. For those who follow the politics of this country, after the last general election, I opined on this platform that William Ruto was keen on winning the support of four ODM governors. The Kisii governor, Simba Arati, the Busia governor, Paul Otuoma, the Mombasa governor, Abdul Swamad Nassir, and the Kakamega governor, Fernandes Barasa. William Ruto almost succeeded in winning their support. But William Ruto committed one mistake. While he was persuading these governors to support him, on the other side, he was really campaigning for their opponent. In Kisii, William Ruto was really pushing for Osoro. In Mombasa, Jicho Pevu and Hassan Omar escalated their activities. In Kakamega, it was also clear that William Ruto was just playing with Barasa. At the end of the day, all these four governors decided to make tactical retreat to ODM party. And for Arati, ODM ended up appointing him as one of the vice chairpersons of the party. So after last week's incident, Kenyans were really waiting to hear from Simba Arati. But what next for Simba Arati? In my view, Simba Arati has only the following options. Number one, Simba Arati must shift the gear. He must now start playing politics with Kenya Kwanza and William Ruto. In fact, if there's one thing that I'll be advocating for, is what Orengo announced in Siaya. Because, for example, yesterday, police in Migori really frustrated ODM party. Today, Ray Omolo, who is the principal secretary and the county commissioner, almost tried to disrupt the burial because it was an ODM event. Why would that kind of a thing be allowed in the current century? The other day you saw them tear-gassing Raila Odinga's cake in broad daylight without any provocation. So the truth is, ODM must shift gear. If Kenya Kwanza are going to use force, the police, then they must use the power of the people, especially in their stronghold. That is something that I had Arati advocating for. Number two, Simba Arati must then now focus on service delivery. Because without service delivery, he is exposed. These guys mean nothing good for him. They will not allow him to deliver. And that's why they wanted to disrupt that bursary thing. So Simba Arati must figure out the best way to serve the people of Kisii so that his bond is between the people and the service. Number three, it's also time for people like Simba Arati and even Abdul Swamad Nassir to start popularizing ODM party in their regions. Because a strong ODM party is actually good for them. If they don't popularize ODM, then ODM is going to become weak in their regions. And a weak ODM would mean the opponent will have a field day. And lastly, it is now time for ODM governors to also start boycotting William Ruto's activities in their counties. I'm saying this because there is no way, as a governor, you can have an event, then it's invaded in broad daylight, nobody is arrested. Then the next day, William Ruto will come to your county, and then you are expected to go and issue a speech in front of the president. Does it really make sense? If you think there's any other option for them, kindly let me know in the comment section. Until next time, this is Lee Makwiny. Bye-bye.